Na sasa hivi zina bei. Yaani ukiingia vibaya vibaya kwenye kazi ya jumla tu basi shida unayo.
Ah, Tange KINGWENDU.
Duka la jumla. Ndiyo bwana.
Niambie ka KINGWENDU bwana.
Swaiba huyo.
Niambie kamzee bwana.
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, salama.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, asante.
Ndiyo, ndiyo.
Naona kakitambi kanakuwa bwana.
Maisha bwana, haja ndogo ninapata, haja kubwa ninapata, na shida gani ndugu yangu?
Bwana.
Ndiyo, karibu ndugu yangu.
Yaani kuwa na kitambi lazima uwe na kahela bwana.
Hela ya kula mimi nakosaje?
Yaani ukiwa na kitambi vile alafu huna hela inakuwa kama kilikuu kimebeba simtenki.
Haya bwana, mimi ndo napanga panga vitu vangu. Karibu sana ndugu yangu. Habari za nyumbani bwana.
Ah, salama bwana.
Vipi bwana shemeji, jambo?
Ah, nakuja hadi nakuwazia kichwani nitakakuta ka KINGWENDU.
Sasa mimi ndo business yako kila siku niko hapa every day my friend, niko hapa.
Wakati mwingine namkuta mama Maua.
Ndiyo najua. Dharura ile.
Bwana we, nimekuja hai hai kule nyumbani kale kababa kwenye mwenye kajumba kale tuna kajumba we.
Ndio. Au nyumba yako kafanyaje kafa?
Ai, kakajafa, bora kangekufa tungehema.
Ndio.
Kale kananidai bwana.
Mwanamume kudaiwa mbuni masti hiyo.
Hai kakitu ka kawaida tu.
Ni kawaida sana.
Ananidai miezi miwili basi wiki nzima makelele pale utafikiri kuna mwali wa Kizaramo anatoka.
Acha bwana.
Wawe. Ah. Sasa nikaona hii aibu hii naweza nikaikwepa. Mimi na ndugu bwana.
Sana.
Nikasema nimfuate pale KINGWENDU. Bwana unikopeshe hata 50,000 tu ya miezi miwili nimalizane naye yule kidogo na mimi niheme.
Sasa rafiki yangu 50,000 wewe ulikosaje mimi nikaipata 50,000? Maisha yalivyokuwa magumu haya.
Ah, sasa wewe una kabiashara?
Biashara imekuwa ngumu sasa hivi kila kona kuna genge. Kwa kila mtaa kuna genge. Mtoto wa kike akijifungua mtoto tayari basi anafunguliwa genge. Ndio maana yake. Yaani hali imekuwa ngumu sasa hivi, hebu ona nyanya zinaniozea sasa hivi. Tangu asubuhi kaja mteja huyo mmoja tu. Hali imekuwa ngumu na vitu vinazidi kupanda.
Mteja mmoja kanunua nini?
Kanunua nyanya fungu moja, akachukua kitunguu pale, akachukua nanasi moja, akaondoka zake. Hali imekuwa ngumu. Unaona bwana?
Sasa yani kikubwa hapo bwana mkubwa, mimi naomba unisaidie. Na nipe siku hizi mbili narejesha nikamalizane na yule mwenye kajumba.
Mtanga. Kwani mimi kukusaidia nafikiri sitaki? Mimi napenda sana kusaidie. Nakupa ile hali halisi ya uchumi wangu jinsi ulivyo. Na uchumi kuhusu na biashara jinsi ilivyo. Hali imekuwa sio kila kona mwanawani kuna genge. Mtoto wa kike tu akishika ujauzito akijifungua kachana mke na mume wake, sina bwana yake, kafunguliwa genge.
Genge.
Ili ajishikize maisha siweze kuwa mabaya. Unaona bwana? Sasa sikia bwana, ngoja.
Sasa
Najisikia vibaya, tumbo linanichamandi. Ninaenda chooni mara moja nakuja sasa sawa.
Haya.
Hapa nazi shilingi 1000 moja pale 800 sawa.
Na huko kwengine machungwa.
Tumbo linaniuma kweli. Machungwa pale 200 200 pale 250 200.
Ako kama tembele.
Nakuja. Matembele fungu shilingi 500. Nakuja basi angalia nakuja.
Haya.
Akija ndio.
Nenda basi usije ukanijapia bwana.
Haina shida bwana. Kwa makini sawa? Kwa makini, tumbo limenibana.
Kwa hiyo nitapata. Yaani hapa kuna kadalili kote kakugonga mwamba. 50,000, yaani 50,000 imekuwa kama milioni 100.
Vipi bana?
Hapo hapo.
Vipi vipi?
Nichi freshi.
Pole na majukumu
Majukumu gani?
ya biashara.
Biashara si ya mwenyewe hii.
Machungwa bei gani ndugu yangu?
Nani?
Machungwa bei gani?
Ah, machungwa mwenye kagenge mwenyewe kasema pale 250 yale kule. Na ya huku mwenyewe mwenye kagenge kasema 200 mwenyewe huyo.
Mwenyewe.
Mwenye aka kagenge aka mimi.
Mwenyewe si ndio wewe?
Wewe una wazimu nini karasta vipi bwana?
Haya, nanasi bei gani?
Ah, mwenyewe kasema nazi hapa kuku mwenyewe we mwenye kagenge hapo kasema 500 mwenyewe.
Ah, hapo 500.
Mwenye kagenge aliposema mwenye kagenge.
Aliposema mwenye kagenge. Mtanga. Lakini si unajua nakudai mwenyewe.
Ah, sawa, tunanidai mimi. Si nimekwambia kale kaila kako nakutafutia nitakulipa wala hakana kashida. Mimi kwani nafikiri mimi sina ulalamishi kwenye madeni, nalipaga madeni ya watu.
Mwenyewe si ndio wewe lakini mtanga.
Mwenye nini?
Mwenye hili genge.
We mjinga ni wewe ushaniona mimi na kagenge hapa?
Sawa bwana.
We 2,000 yako ndio tupigie makelele, ka 2,000 tu ndio na makelele.
Hapo mwenyewe kasema 1000, 1000 mwenye kagenge kasema 1000 mwenye kagenge mwenyewe.
Hapa bei gani? Ndio, hapa bei gani?
Mwenyewe kasema hapo 1000 kama ni 4 4000 hizo.
4,000. Basi mwanangu tumemalizana.
Tumemalizana na nani? Na mwenye kagenge.
Na wewe.
Mimi na kagenge, wewe vipi bwana?
Kwani mimi nimemkuta nani hapa?
Ah, mimi nimeambiwa nishike hela pata
Kwa jamani,
Na wewe
mwenyewe huyu hapa.
haya ngoja kwanza.
vipi bwana, mimi sikuelewi bwana.
Mwenyewe huyu hapa.
Mtanga, kwani kuna nini? Wewe mbona mkorofi rafiki yangu? Ukiacha ukorofi wako twende, unataka kuniharibia wateja zangu ndugu yangu, nagombana na wateja kukuacha dakika 5 tu tayari unataka kupigana ngumi.
Mwambie.
Mtanga, acha ukorofi bwana.
Huyo mteja aliteja hilo.
Ah, usiniharibie wateja. Hebu umechukua na ngapi baba?
Nazi 4 4000,
Wao umechukua wapi?
Nimechukua hapa kwa
Ah, shilingi 4,000, 1,000 moja sasa.
4000. Hapo bukubuku hapo. 4000.
Usigombane na wateja bwana Mtanga bwana.
Aka mimi nafikiri nagombana na kamteja.
4,000 babangu sasa.
4,000 anakupa huyo.
Mwenyewe kasema 4000.
Eh?
4,000 analipa huyo.
Nani mimi nimebeba nazi?
Wewe anakulipa wewe kivipi?
Nazi nimechukua mimi? Ha?
Baba, mimi wewe namdai hela yangu.
Sasa kama mnadaiana si mnadaiana nini kwani hiyo kuna biashara yako inakuhusu?
Baba yako huyu mama. Eti ha?
Kwani mimi nimemkuta nani?
Wewe tuheshimiane baba.
Huyu.
Na nani?
Wewe acha ukafiri wewe.
Na nani?
Hebu kafiri sana.
Ah, wewe mzee, tuheshimiane.
Ngoja ngoja dogo.
Nini?
Usije kukuta matatizo. Hili genge ni la kwangu mimi.
Huyo kawa mfupi kwa kucheka.
Kama nyinyi mnadaiana huko nje, kadaiani huko nje. Acha masana na biashara zangu.
Yako kwa biashara.
Nitakuweka mahala pabaya. Hii biashara yako sio ya Mtanga, umeelewa?
Kwani mimi nimemkuta nani?
Rudisha hizo nazi.
Nimekukuta wewe, nimemkuta Mtanga.
Mmekuta mimi.
Yaani
Sasa wewe unanihusu nini? Nakubangua.
Sasa unanibangua mimi wakati biashara yangu.
Wewe Mtanga, malizana nayo.
Malizana naye mimi nimechukua kana wewe dai nazi yako hela.
Wewe. Ah, wewe haiwezekani. Yule ni mtu wako mnadaiana nyinyi kwa nyinyi.
Ah, mtu wangu wapi? Yule kaja gengeni,
Mtanga, naomba tuheshimiane.
Ah, watu wanasema akili nywele lakini yule akili zake zinampeleka vibaya.
Ngoja, ngoja. Mtanga, kama madeni mnaiane huko nje na mnalipane huko nje sawa.
Mimi nashangaa umemwachia.
Lakini sio kwenye biashara yangu. Ana zangu zishaondoka shilingi 4,000 naipataje 4,000?
Mimi nashangaa wewe umemwachia. Mheshimiwa vipi?
Wewe ndio nimekuacha hapa. Kama nakudai kachukua nazi zangu namba hela yangu.
Mimi nimemwambia mwenyewe kasema bei hii, mwenyewe kasema bei hii, kanakusanya tu kanakusanya, wewe unakaangalia.
Kwa hiyo inakuwaje?
Inakuwa bila kumwagiliwa hiyo.
Sawa.
We Kingwendu.
Tulia.
Kingwendu.
Tulia wewe.
Kingwendu nini?
Wewe ngoja uone. Bila kumwagilia eh? Wewe ngoja uone.
Inakuwa bila kumwagilia hiyo.
Wewe nini wewe?
Wewe mwenyewe bwana usinitukane mimi.
Watu ujinga ujinga wako wewe. Ah, chao, kwenda, nenda.
Vipi? Ah, usinisukume.
So wewe
Niambie niondoke kistaarabu sasa.
wewe nini?
Ah, niambie niondoke kistaarabu.
Madeni yenu mnadaiana hapa. Kadaieni huko, sio ni nusu kwenda huko.
Wewe vipi bwana? Ah, usinisukume bwana.
Kwenda na kusukuma kwenda huko.
Viatu vyenyewe vinanuka hivi.
Inanuka wewe nini?
Viatu vinanuka kweli kweli.
Nenda zako huko.
Nakwenda.
Hilo na peku peku kama kuku.
Ndio mwenyewe sitembei pekupeku, viatu umeninyang'anya.
Nenda zako kama kuku, ila kama kuku kofia kama ng'ole.